Hello ladies and gentlemen, karibuni sana. Tuko hapa tukizungumza kutoka headquarters za Diena Academy. Tupo Diena Lab na leo ni moja kati ya siku ambazo ulikuwa unazisubiri sana, na bila shaka hautapenda kukosa pointi yoyote ya hiki kipindi ambacho tunakwenda kukianzisha sasa. Tuko kwenye The Blockchain Chronicles. Lengo kubwa ni kwenda kukufungulia kujua teknolojia ya blockchain chimbuko lake haswa lilitokea sehemu gani, na mpaka leo tumefika hapa, imekuwa ni kati ya fursa na moja kati ya vitu ambavyo vimebadilisha dunia kwa kiasi kikubwa sana. So hii ni sehemu ya kwanza ya The Blockchain Chronicles na tuko kwenye season ya kwanza kabisa, na hii leo tutakwenda kukuletea episode ya kwanza, na kwenye episode zote ya kwanza huwa tunakwenda kupata idea, chimbuko la idea ya kitu ambacho tunakwenda kukizungumza ambacho lilikuwa kama wazo, lakini mwisho wa siku likaja kubadilisha maisha ya dunia kwa kiasi kikubwa. Watu wameweza, wengine wameanza kuishi maisha yao kupitia hii teknolojia na kadhalika. Kwa vitu ni vingi sana, na ndio maana leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufungulia, kuweza kutoa pia zile misconception pamoja na changamoto tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikikujia kichwani na kupelekea kwa namna moja au nyingine ukashindwa kuelewa exactly kwamba haya mambo ya cryptocurrency, blockchain ndio vinini sasa, mbona vinanipotezea pesa au whatever. Lakini sisi hapa tupo kwa ajili ya kuclarify na kuweka mambo sawa sawa kabisa, ili uweze kuwa ni mmoja kati ya wanufaika wakiwa wanakwenda kwenye mazingira salama kabisa. Kwa hiyo Diena Academy tuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha. Utakuwa na mimi Trizi Magno, ni blockchain enthusiast, lakini niko leo na mwenzangu mmoja kati ya watu wa maana kabisa hapa Diena Academy. You're welcome my brother.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Charity. Ni mkufunzi hapa Diena na ni mdau mzuri sana wa blockchain in general na cryptocurrencies. Na nimefurahi sana kuwa katika session hii kwa sababu naamini tutaondoa ule mzizi wa fitna kwamba watu watajua kabisa, kumbe tumetoka huku na tunapoenda ni huku, ili mtu asije akamchanganya mtu katikati bwana, kwa sababu kuna watu wengi wanaambiwa, unajua nimegundua kwamba hawa wezi wezi wanapenda kutumia technical terms.
Ya kabisa. Ehe. Kabisa.
Anasema neno blockchain bwana, kuna smart contracts, NFT.
Smart contracts. Flash loan.
Kwa hiyo naamini itakuwa ni session ambayo itajenga misingi mizuri sana kwa watazamaji wetu.
Ya, na lengo letu sisi kwa kweli ni kutengeneza foundation nzuri na wanasema charity begins at home.
Yeah, ni kweli.
Tulikuwa tutengeneza hii session kwa Kiingereza, lakini tukaona kwamba watu wetu wa Tanzania, jamii kubwa ambayo tunadili nayo ni watu ambao wanaongea Kiswahili, lakini of course hii teknolojia bado haijafika kwa watu wengi, lakini ni vizuri kizazi chetu kipya kikapata angle nzuri ya kuweza kujua kwamba okay, kumbe this was the idea.
Yeah, Ni kweli.
Hapo ndio ilikuja nao, mimi naona kwambia hata Bitcoin ilianza hivyo hivyo, lakini ilianzaje mtu anakuwa hajui.
Hajui.
Kwa hiyo tumefanya research, tutakuwa na season ya vipindi vizuri na kuhakikisha kwamba mtu unapata ile the main idea, na tutaleta vitu vingi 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 kwa mifano halisia kabisa, sio kwamba kwa maneno, lakini kwa mifano halisia.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
So bila kupoteza wakati, Bwana Charity, leo nitakiwa tuwadeliverie watu chakula cha roho na nafsi pamoja na akili, ili waweze kuwa comfortable, wajue kabisa bwana, mambo ya blockchain ni teknolojia tu, cryptocurrency watu wanasema wengine Freemason hizo sio na nini, like tutoe hivyo vitu vyote, tubaki kwenye concept ya msingi ya kujua tuna deal na kitu gani.
Ndio. Ndio.
Leo hii tunatakiwa twende kuangalia chimbuko hasa la hivi vitu vya mambo ya decentralization, blockchain, whatever.
Ndio.
Lazima kuna idea ambayo ili initiate huko juu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na of course hatuwezi kukataa hawa maengineer wetu ambao watu wanaosoma computer science hao wameplay role kubwa sana kwenye haya mambo. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa Marekani na mascientist wengi sana ambao wame contribute kwenye hii category ya mambo ya blockchain na teknolojia nzima ya blockchain kwa ujumla.
Ni kweli.
Kwa unaweza kuona kwamba chimbuko la vitu vingi still unakuta Marekani wana play part kubwa sana.
Ni Marekani. Ni kweli.
So leo hii tukienda moja kwa moja California, tunakutana na chuo inaitwa California pia.
Ndio.
Kuna jamaa mmoja kuita David Chaum.
Ndio.
Huyu jamaa katika notable figures ambao wamepioneer teknolojia ya blockchain na internet kwa ujumla ni watu ambao wana michango mikubwa sana. Huyu jamaa unamjua?
Nafahamu kwa kiasi.
Can you tell us a little bit about this guy? Huyu jamaa kabla hatujaenda kuchimbua kazi yake, ikiwa ni moja kati ya watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa. Wewe kwa upande wako unamjuaje huyu jamaa David Chaum?
Kwa ufupi, tuna David Chaum alizaliwa mwaka 55, 1955, na elimu yake alipata chuo cha Berkeley, California, na alikuwa anasoma computer science.
Yeah. Yeah. Okay. No.
Although alisoma Initial degrees, lakini notable mchango ambao sisi tunautambua ni kwenye thesis yake ya kupata PhD, ambayo aliandika thesis ambayo tunaweza hatuwezi, ukiitazama kwa hali ya juu huwezi ukaona kama ina Blockchain iko wapi, lakini ina zile pillars au ile misingi ya muhimu sana ya blockchain.
Kwamba blockchain iko hapa.
Ndio. Kwa hiyo kwenye thesis yake alizungumzia vitu vingi ambavyo tutavizungumzia, lakini ana mchango mkubwa sana, ana mchango mkubwa.
Na kumbe sasa tunapata idea kwamba wakati mwingine tunapokuwa vioni huku unapoambiwa bwana unafanya dissertation, andika research yako, umegundua nini, sisi huwa tunachukulia rahisi sana.
Ndio. Tunachukulia rahisi.
Mimi nikikumbuka wakati namaliza degree, research yangu niliyoifanya Mungu ndo anajua. Basi sisi hatujui kama vitu vinakuja kuchangia baadaye, hatujuaji.
Ni kweli.
Sisi tunafanya tu ili kutimiza wajibu, nipate zangu degree nikaajiriwe.
Ndio.
Lakini kwa wale watu ambao wanakuwa wanafanya katika engo nzuri ya kutaka kuimpact ulimwengu, ndio unakuwa na watu kama kina David Chaum. Unakumbuka mimi bwana, mimi nimesoma kemia na biology.
Ndio.
Mimi research yangu niliyofanyaga nilisema tulichukua chumvi na mchanga tukachanganya, alafu akasema unaweza kutenganisha mchanga na chumvi. Lakini it was something ambacho ni very common, yani ndio tunaweza kufanya.
Ndio.
Lakini ukiangalia jamaa kama huyu amefanya research ambayo kwa namna moja au nyingine imebadilisha maisha ya watu wengi sana.
Sana.
Na in fact kuna watu wengine kama sisi maisha yetu yanategemea 100% kutoka kwenye research ambayo yeye aliifanya.
Ndio.
Kwa this guy, respect kwake sana, Bwana David Chaum ambaye alichukua PhD yake mwaka 1980 na kitu hapo Berkeley, California, na tumesema kwamba alifanya research ambayo dissertation yake aliyoitengeneza ilikuwa imecontribute kwa kiasi kikubwa sana kwenye ukuaji wa teknolojia ya blockchain.
Respect kwake. Ni kweli.
Na dissertation yake ilikuwa inaitwa Computer System Established, Maintained and Trusted by Mutual Suspicious Groups.
And trusted by mutual suspicious groups. Yeah.
Bonge moja la title. Yaani mtu wana mbongo mbongo ukimpatia title kama hiyo anakwambia wewe unajua unachokifanya wewe.
Bonge moja za title.
Kwa sababu title sisi unajua sisi tushazoea separation of hii na hii. Sijui nani, lakini jamaa aliandika kabisa. Jamaa alisijui alikuwa anawaza nini. Unajua watu wenyewe ni magenius sana. At that time ukiangalia mwaka 1982 mambo ya computer, internet yalikuwa yapo kwenye kiwango cha nyuma sana.
Ni kweli. Kiwango cha chini sana.
Kumbuka at that time I believe ilikuwa ni web 1.0.
Kabisa.
Read only.
Ya, na kipindi hicho kulikuwa hata worldwide internet ilikuwa so famous kiasi hicho.
Exactly.
Watu walikuwa wanatumia mainframes. Yaani mtu kuwa na kompyuta nyumbani ilikuwa ni wale watoto wa kishua completely ndio walikuwa wanapata access hiyo.
Unaona sasa?
Kwa hiyo back in the days unakuta mtu kama huyo anafanya kazi kama hiyo, especially kwenye computer networks, unaona kabisa ni kitu ambacho alikiona kama ni changamoto. Na hata kabla ya hapo previously kuna kazi kadha wa kadha alifanya wakati yupo kwenye undergrad, wakati yupo masters, kuna kazi kadha wa kadha ambazo zilipelekea mpaka anakuja kufanya dissertation yake ya mwisho.
Yeah. Sawa sawa.
Ndio.
Na unaona kabisa of course foundation ya the research yake alikuwa amebase sana kwenye mambo ya privacy pamoja na cryptographic protocol. Yaani yeye alitaka atengeneze ulimwengu wa freedom, privacy lakini in a digital way. Kwa sababu zamani ukiangalia unaweza kugundua kwamba procedure za kui implement hii idea yake ime take time. Sasa hizi tuko kwenye web 3.0.
Sana. Ndio.
Lakini ukiangalia bado idea tunarudi kule kule ambako yeye aliandika kwenye kile dissertation chake.
Ndio.
Kwa hiyo I mean kwenye dissertation yake, sasa dissertation chake. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba kwenye engo yake ya privacy pamoja na cryptographic protocol alikuja akazungumzia mambo ya msingi sana ambayo yeye aliona kwamba kunahitajika kutengeneza engo ya uhuru, engo ya kuwa na usiri, ehe.
You see,
Kwa lakini kwenye mtandao, kwenye internet.
yeah.
Kwa hiyo yeye aliona kwamba hii thing it's possible, we can create that. Kwa hiyo akaja na dissertation yake ya kile kitabu ambacho alikiandika, hiyo research yake ambayo ilikuwa ni Computer System Established, Maintained and Trusted by Suspicious Group, lakini akaiweka katika vipengele vikubwa vingapi?
Vinne.
Vinne, ambavyo hivyo leo tunataka tuvichambue ndio watu wapate idea kwamba blockchain idea zake zilikuwa founded sehemu gani, kwa sababu kipindi hicho yeye mambo ya blockchain hata hayakuwepo na wala sidhani kama alikuwa anafikiria katika hiyo engo, lakini foundation aliyoitengeneza imewasaidia ma computer scientist wengi sana kuja na hiyo idea.
Ah, kweli.
Actually, kitu cha kwanza ambacho yeye alikizungumzia kwenye research yake ilikuwa ni mambo ya secure multi-party computation.
Yeah.
Ehe, inaitwa ni kwa kifupi ni SMPC.
SMPC.
Ehe, hii idea nakumbuka asubuhi wakati tunaanza hii kipindi tulikuwa tuna discuss. Mimi nilipokuwa nimesoma kule ni kwa sababu nilisoma kwenye kitabu chake nikajua kwamba hii idea yeye ndo aliye initiate. Lakini kuna ndugu yetu mmoja mbishi sana hapa kwenye academy, Bwana Smart Easy. Unfortunately leo hatuko naye hapa. Akawa amehint kwamba hii idea ilikuwa ya Andrew Yao. Na ni kweli nikaenda kusoma nikagundua kwamba Of course Andrew Yao ndo aliye initiate ka idea ka mambo ya secure multi-party computation, lakini yeye ndo aliyekuja kuintegrate vizuri kwenye research kuonyesha inaweza ikatumika vipi kwenye kuweza kurun activities tofauti tofauti ambazo tunaenda nazo kila siku za maisha.
Ndio.
So tukiangalia hii SMPT, ni SMPC, secure multi-party computation, tunataka tuangalie kipengele kipi?
Kweli. Yeah, SMPC. Ndio.
Okay, sasa hebu tuangalie kwenye swala zima la hii sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni moja kati ya content ya dissertation ya Bwana David Chaum, Secure Multi-Party Computation.
Ndio.
Hapa jamaa yeye alichokuwa anataka kuangalia ni kwamba alikuwa anajaribu kuangalia kwamba information privacy but results ambazo zinatokea kwenye ile information ziwe public and trusted by each party.
Inakuwa public.
Hiyo ndio ilikuwa concept yake kwamba leo hii unaweza ukakutana na information, unakuta nakwambia bwana, saizi chakula labda au matibabu accuracy yake ni asilimia kadhaa, lakini unagundua kwamba hiyo taarifa inatolewa na wizara labda mfano.
Ndio.
Sasa mtu mwingine yuko zake Njombe, mwingine yuko wapi, unaanza kufikiria kuna private hospitals, kuna public hospitals, whatever it can be a business, it can be mambo ya afya, whatever, lakini unakuta inatolewa taarifa ya jumla ambayo sometimes unaona mbona kama hii taarifa sielewi, kama haina uhalisia, unaona.
Si.
Au tuseme kwa mfano unakuta transactions zinapokuwa zinafanyika zinakuwa verified with a certain kwamba okay, this is kwa mfano zile blockchain zinapokuwa recorded, kwamba unakuta notes za computer ziko nyingi zina verify zile taarifa, lakini input it has to be private, kwa sababu input ni siri ya mtu, yani kwamba kila hospitali inapokuwa inafanya kazi na nini, zile data zinakuwa zina kwamba individual data inakuwa ni private, lakini ile general information inatakiwa inaweza kuwa disclosed.
Ndio.
Sasa hapo sasa jamaa ndo kama anafanya kazi kwamba hivi hatuwezi kuwa na system ambayo italinda taarifa za mtu mmoja mmoja, lakini impact yake kwenye operation ya category husika iwe public na trusted na kila mtu ambaye anahusika na hiyo category. Hapo jamaa ndo alikaja sasa katika mfumo wa kidigitali, jamaa ndo akaamua kuifanyia kazi hapo, na research yake nadhani it was good.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah, it was good. Na kuongezea hapo, the concept ya secure multi-party ni kwamba inakuta wakati inabidi ufanye kazi na watu ambao hamfahamiani, hamjuani.
Definitely.
Sasa mnataka kushare information. Ukisoma kidogo kwenye ile thesis yake kuna kitu anakizungumzia ni vaults, vitu vinaitwa vaults, kwamba naweza nika share information lakini bado nika keep my information private in some case.
Yeah. Yeah.
Sawa, kwamba the idea was kwamba kuna watu wengi na tunataka kushare information na watu wengi, lakini wale watu siwaamini kuwapa taarifa zangu zote. Kwa hiyo wanaweza waka access sehemu ya taarifa, ndio, na bila ku access taarifa zangu zote, kwamba wakitaka taarifa fulani wataipata, kama wanataka nyingine hawawezi kupata access.
Yeah.
Kwa hiyo the main idea ya kwamba ukisoma hata ile title inavyosema mutually groups ambazo haziaminiani, is suspicious.
Wako suspicious.
Kwa hiyo the concept was, yani that was the first concept of decentralized systems, kwamba you have mutual groups but they are suspicious.
Yeah.
Kwa hiyo we have to find a way to connect those groups, wakawa wana uwezo wa kushare information na zikaleta matokeo ambayo ina trusted na watu wote.
Na zikaleta matokeo ambayo yakawa shared na trusted na watu wote. Kwa hiyo ina maana tunajua kabisa, tunakuja kujua kwamba the trust should not be relied in a single party.
Is single party, no, mutual.
It has to be mutual to each and everyone.
Yes.
Na unaweza ukatoa mfano mdogo tu hapo. Kwa mfano juzi hapa tulikuwa tunaangalia taarifa, wanasema watoto wa mwaka 2000 wasichana wenye miaka 15 mpaka 24 kumekuwa na ongezeko la maambukizi ya ukimwi kwa asilimia yani two times of what was existing.
Two times. Ndio.
Sasa hiyo ni taarifa ya jumla. Ina maana kwa kutumia mfumo wa SMPC kila hospitali ambayo iko huko inaweza ikawa pengine kwa nafasi yake inajua kabisa kwamba hii taarifa ni kweli, lakini hawaja disclose kwamba ambaye ana HIV ni huyu, huyu, huyu na huyu.
Huyu na huyu na
Kwa hiyo information za individuals zinabakia kuwa private, lakini ile taarifa inakuwa ina uhakika na iko secured na iko trusted, kwa sababu watu wote wakiangalia na kweli sasa hizi kuna ongezeko hili.
private.
Sasa inakuwa kwaje hiyo kwamba ndio jamaa alitengeneza mfumo ambao unaweza ukacalculate hivyo na ukatoa matokeo. Kwa mfano tuseme Kuna hospitali labda moja iko Njombe, nyingine iko wapi, iko wapi. Sasa hizi hospitali zinakuwa zina wagonjwa, wanakuwa wanaangalia ongezeko, si ndio? Labda kati wao wanaangalia kwa miezi labda 9, si ndio? Kwa miezi 9 labda wanaona ongezeko limekuwa hivi, wanaandika details zake, wale mwezi wangapi walikuwa wangapi, mwezi wangapi walikuwa wangapi, mwezi wangapi walikuwa wangapi. Alafu hospitali nyingine pia inaandika hivyo hivyo, alafu anachukua summation yote. Kwa hiyo ina maana kinachotokea hapa ni kwamba public data itakayoenda ni sum, kwamba jumla ni kwani kila mwezi kuna wagonjwa wangapi wameongezeka, si ndio?
Wangapi wameongezeka? Ndio.
Kwa watajumlisha, alafu watatoa na idadi ya miezi ambayo wamekusanya data, na hiyo hospitali nayo hivyo hivyo, na ile itatoa na ile itatoa. Baadaye sasa kwenye public combination pale watachukua total ya zote, alafu watagawanya kwa miezi yote jumla, then wanapata data hii ambayo ni average, ambayo sasa ikitolewa na kila mtu akiangalia anasema, "Eh, kweli bwana, na sisi huko hivyo na sisi hivyo."
Ya zote. Kweli huku taarifa zetu.
Kwa hiyo ina maana sasa itakuwa si taarifa ambayo imetolewa na wizara ndio lazima iaminike. Hata wewe mwenyewe ukikaa kwenye hospitali yako, wewe mkurugenzi wa hospitali fulani, ukiangalia, hizi data ni za kweli. Kwa hiyo sasa pale tayari inatengeneza mutual trust, japokuwa private information hazijawa disclosed.
Imekuwa ndio.
Umeona? That is SMPC. Na hiyo sasa ilichangia sana kwenye kipengele cha blockchain ambayo tunaita nini? Decentralization.
Decentralization.
Umeona? Kwa unakuta yeye kipindi hicho hii habari ya mambo ya blockchain yeye hakuwa nayo.
Hana.
Ila yeye alikuwa na lengo la kuonyesha kwamba bwana, hii dunia hii ya sasa hivi, kwani tumwamini mtu mmoja? Kwani tusiwe tunaamini sisi? Yani kwamba mimi ni muamini huyu na hata kama hatujuani, lakini we should have a system ambayo mimi naweza nikamwamini huyu, mimi nikamwamini.
Hatujuani.
Na ndio maana unakuta sasa hivi hata ukiangalia project za blockchain, ukitaka kuengage, sometimes not necessarily even to know who is the owner, kwa sababu we trust the system.
No, sio lazima.
Unaona?
Na mfano Bitcoin hatumjui.
Yeah. Anonymous people ndo tunao tunajua sisi Satoshi Nakamoto. He's not even existing. We don't even know who is exactly the person.
Ehe. Yeah.
Lakini I know kutakuwa kuna group la watu kwa sababu ni project ambazo haiwezi kufanyika na mtu mmoja.
Na mtu mmoja, ni kweli.
Yes. Kwa hiyo that is the first thing ambacho kwenye ile research alikiandika ambayo ina contribute kwenye angle ya ile multi-party trust. Sasa tunasema kwamba ile mutual trust ya suspicious group kwamba watu wajui lakini you need to trust them. Then there must be a system ambayo inaweza ikawaguide kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kwenye mstari na kikitolewa kinakuwa trusted na each and everyone. That is the power of decentralization.
Yeah.
Lakini kitu cha pili ilikuwa ni kwenye mambo ya digital signature na authentication.
Authentication. Yaani digital signatures kwa lugha rahisi ni kama digital fingerprint, kwamba ya kwangu ni unique na ya kwako.
Yeah, definitely.
Kwamba nikitaka kutuma taarifa ninaweka signature yangu, kwamba unapata uhakika kwamba imetoka kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo that was the simplest way ya kuelezea that idea aliyokuwa nayo.
Na hiyo maana hiyo fingerprint ndio tunaita authentication.
Authentication
The signal to know exactly where is this coming from with no doubt.
is coming from.
Na ndio maana hata ukiangalia kwenye mambo ya digital, I mean kwenye digital, hizi digital signature ambazo tunazitengeneza, unapokuwa unatuma either email, unatuma labda coin, whatever, lazima wewe unakuwa na address yako, yani kwamba inajulikana kabisa hii imetoka kwa huyu, yani regardless, yani kwamba the source tunajua kabisa ni huyu, kwa sababu kunakuwa kuna kitu ambacho kina signify kwamba this has came from this person.
Address ya imetoka kwa Ni huyu.
Na katika hii kipengele cha digital signature na authentication kulikuwa na angle ya integrity. Unaona? Kulikuwa na angle ya nini? Ya integrity. Kwenye integrity pale manake information ambayo imeshatumwa through digital way haitakiwi kubadilishwa, it has to be as it is from the source to the destination. Sasa ukiangalia katika hiki kipande kwamba jamaa alikuwa anapigania kwamba kama email naituma kwa mtu fulani, basi hiyo email isifutwe, isibadilishwe, ifike kama ilivyo. Yani there must be, hakuna means yoyote email ikitumwa iende kwa mtu ibadilishwe. Na ndio maana hata sasa ukiangalia hata email za kawaida nikikutumia, huwezi kuiedit ile email ikiwa ishatumwa, labda wewe uedit hapo itume, lakini itajulikana kabisa kwamba this was ehe, lakini ukiforward itabaki vile vile.
Edited.
Ina maana kwenye kipengele haka sasa tunakuja tuna rely kwenye pillar ya blockchain ambayo nini? Ni security, immutability, kwamba whatever that has been recorded can never be deleted or altered in any way.
Insecurity.
Huyu jamaa ndo alikuwa idea yake. Kumbuka at that time kulikuwa hakuna mambo ya crypto wala blockchain, and the level of internet was ilikuwa ni low sana.
Kulikuwa hakuna, it was very very low. Yeah, na kuongezea hapo kwenye haya masuala ya digital signatures na authentication, kipindi kile, sasa hivi kuna high level encryption, ukisikia vitu kama SHA 256. Back in the days kulikuwa na encryption system inayoitwa ni DES kama sikosei 56. It was one of the earliest pillars za encryption kwenye dunia. Na jamaa uki go through his work utaona kuna sehemu chache alikuwa na hint kwamba there is an importance ya kutuma message ambayo inakuwa also encrypted, ya kutumia hiyo Kutumia hiyo Yes, hash function ya DES56.
Hash function.
Kwa hiyo ukiwa na some sort of encryption kwenye document na ukawa na digital signature, inakuwa na uhakika kwamba ile information yako au ujumbe wako au transaction yako inavyo go through the network inakuwa ni secured na pia inajulikana ilipotokea. Kwa hiyo aligusia vitu vingi kwa kweli, na kuongezea kidogo hapo ni kwamba tutakavyozidi kuchambua kazi yake tutaona kwamba still sio kwamba yeye ndo aligundua vitu vyote hivi, no, lakini alipata idea nzuri.
He pulled them together.
Yes, alipata idea nzuri kutoka kwa huyu, kutoka kwa yule. Kuna watu waliokuja na encryption, kuna watu waliokuja na public keys and all that.
Kuna watu walikuja na hiyo SMPC.
Ehe, akazicombine akasema, "Okay, we can do something ambayo ina make sense."
Like Inakuwa na impact kwenye huu ulimwengu.
Yes, yeah, ni kweli.
Na kitu kingine jamaa alizungumzia swala zima la untraceable electronic mail, a return address pamoja na digital Pseudonyms.
Pseudonyms.
Can you tell us about this?
Yani the idea Yani ni complicated thing, lakini tunatakiwa kuelewa mazingira ambayo yeye alikuwepo, kwa sababu those were the earliest days.
It's kind of complicated thing actually.
Kulikuwa na World Wide Web was not prevalent kama ilivyo sasa hivi. Hakukuwa na search engines, hakukuwa sijui na Gmail, all that, kwa sababu ni vitu vya recently, the 90s. So back in the days, kutuma email ilikuwa sio rahisi kama sasa hivi. So he had to come up, alikuwa na idea kwamba okay, now mimi nataka nitume email but I don't want to be traced, kwamba mtu akiingia tu aone this is my email and this is my nanili. So he came up with that idea of untraceable emails, return address na digital pseudonyms, kwamba you become anonymous. Unapozungumzia untraceable emails, return address na digital pseudonyms, the general idea, don't tusiingie ndani sana, ila the general idea ni kuwa anonymous. That was the idea, ndo alichotaka yeye kwamba uweze kutuma emails zako na mtu aweze kukurespond while at the same time being anonymous.
Na nadhani kitu kikubwa ambacho tunajaribu kuangalia hapo ni security purpose.
And security.
Kwa sababu kama system au servers zinaweza zika signify, zikaonyesha kwamba kuna email imetumwa kwenda kwenye hii address, destination hii, lakini haiwezi kufungua ile email kwamba aliyetuma ni nani na imeandikwa nini. That is what more important. Na hata sasa hivi ukiangalia kwenye mambo ya blockchain, regardless kwamba the information unaweza ukatrace, lakini hauwezi kutrace identity.
Hauwezi ukatrace.
Unaweza ukatrace tu kwamba Bitcoin zimetumwa kutoka kwenye address hii kwenda kwenye address hii na hash function ni hash ya transaction ni hii hapa. Unaona? Lakini you cannot tell exactly kwamba who is this person unless otherwise mtu aamue kwamba bwana, hii address ni ya kwangu. Unaona? Lakini kwa kuangalia tu hivi zile information zilivyo kwa recorded pale huwezi kujua.
Huwezi kujua.
Ehe. Na hiyo ni kitu muhimu sana kwa sababu inatengeneza angle fulani ya distance kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo you can ni necessary to be understood au to be seen, lakini kuna vitu vingine havitakiwi kuonekana. Wewe fikiria kwa mfano sasa hivi kila labda email unayo kunatuma, tuseme labda Google wanakuwa wanaweza wakaisoma wao kama wao. Inakuwa mwisho wa siku sasa Ehe, I make sense kwamba ile privacy inakuwa hamna kwa sababu some of the emails are sensitive and all that, lakini kwa sababu ya hiyo ina maana ilitengeneza security kwa kubwa kwamba regardless kwamba the system is controlled by these people, lakini the information inside zinakuwa encrypted.
I make sense. Inakuwa encrypted.
It cannot be seen. Kwa hiyo ni moja kati ya pillars ambazo zimecontribute sana kwa watu ambao huku mbele wametengeneza mambo ya blockchain, na nadhani tutakapokuwa tunaenda kuendelea kufungua zaidi, watu wataweza kuona kwamba blockchain sasa ilikuja kujaje na mwisho wa siku mpaka leo tumefika hapa ilikuwa kuwaje. Lakini huyu jamaa dissertation yake ilikuwa ni very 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 contributing kwenye industry yetu ambayo tunaishi nayo sasa hivi.
Yeah, ni kweli, ni kweli, na kama ulivyosema it's very contributing kwa sababu ndo misingi ilipo. Na tukienda kwenye point ya nne ambayo ni distributed trust, kwamba hivi vyote vitatu vikiwepo, hichi cha nne it's obvious, kwa sababu unajua kabisa aha, kwamba hii taarifa niliyopokea ni authentic, hata kama ni mtu ambaye simjui, lakini ni authentic.
Yeah, definitely.
Kwa ulimwengu wa sasa unaweza ukapokea USD nili cryptocurrency zako ukaziona kabisa hapa na zinakuwa verified na mtu anayekutumia ni Anonymous.
Anonymous. Yeah. Na kwa kuongezea hapo, unajua the thing is tunapoelekea sasa hivi, unajua kitu kimoja ambacho mimi hata huwa napenda kuambia watu, existence yangu mimi ni temporary, wewe ni temporary.
Temporary.
Lakini the systems and the business, they are always there.
Zipo.
Na ndio maana at the end of the day huyu jamaa idea yake ya kutengeneza distributed trust kwamba at the end of the day we don't need to trust a person, we need to trust the system.
Person.
Kwamba system kama ikiwa na misingi hii na hii na hii na hii, ina maana haiwezi kwenda tofauti. Na ndio maana leo hii hata ukiangalia, we are having so many operating system. Hazidanganye, una iOS, I might be having application ya WhatsApp, lakini nikichukua ya Android nikaweka kwenye iOS haitafanya kazi.
Haifanyi kazi.
And that's the moment of truth. Haina haja ya kusema kwamba ona inaweza ikafanya uniamini mimi. System inagoma, unaona.
System
Kwa hiyo huyu jamaa alitengeneza mfumo ambao, I mean, alitengeneza proposal ya research yake ilikuwa ni proposal ambayo ime dedicate kutengeneza mutual trust, lakini mutual trust yenyewe iwepo imebase kwenye system, lakini ilikuwa sio kwa mtu mmoja mmoja, unaona.
mmoja. Yeah.
Na ndio maana ukiangalia the full research yake imebase kwenye mambo ya computer system maintained, I mean, maintained, trusted by
Mutual suspicious groups, yes.
suspicious group, umeona. Na ukiangalia vitu alivyovibase mle ndani ilikuwa ni kutengeneza multi-party computation, kutengeneza mambo ya distributed trust, kutengeneza mambo ya security ya data, data encryption. Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu vyote unaona kabisa blockchain systems nyingi zimetohoa kutoka kwenye hiyo research.
Yeah.
Kwa hiyo foundation aliyoitengeneza huyu jamaa na watu wengine ambao walicontribute hizo idea kina Andrew Yao na wengine walitengeneza layout ya foundation nzuri, kwa sababu kumbuka at that time the internet execution ilikuwa iko katika level ya chini, watu wengi walikuwa hawajui hivyo vitu, hata kompyuta zenyewe zilikuwa chache, na najua hata internet yenyewe ilikuwa ni 2G sijui ama sijui ilikuwa ni speed gani, lakini it was something very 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 genius kwa mtu wa miaka hiyo kuweza kufanya, na I'm very proud kwa sababu David Chaum mpaka saizi bado ni mzima, yupo na bado yupo active kwenye field yake ya computer science.
Chini sana. Kufanya kitu kama kile.
Kwa hiyo unaweza kuona the guy must be proud enough kuona kwamba kazi yangu ambayo nilipropose kipindi nachukua PhD imeleta impact mpaka kuna watu wanaishi maisha kupitia kazi yangu. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinakuwepo kupitia invention ambazo zinaletwa na watu, and that is obvious.
Ni kweli. It's okay.
Hakuwezi ukaleta kitu kikawa kiko vizuri 100%, kwamba matumizi ya watu yanaweza aka violate, mengine yakawa.
Yeah.
Nadhani tutakuwa tunazungumza huko mbele, unaweza ukaona kwenye kipindi blockchain inaanza, kuna jamaa mmoja anaitwa, nimesahau jina, yule jamaa ambaye anatengeneza Silk Road anaitwa nani?
Ah,
Sijui hata Trump juzi alikuwa anaongea alisema atamrelease jamaa.
yeah.
Alitengenezaga black market yake.
See, but it was very good and amazing.
Kwa hiyo alitengeneza black market yake ambapo mnaweza mkauza na kununua vitu bila kujuana.
Bila kujua.
Na the only payment mode ilikuwa ni Bitcoin, kwa sababu Bitcoin payment ehe.
Bitcoin ni anonymous.
Kwa hiyo unaona kama sasa FBI unaona, huyu jamaa sasa mbona kama madawa yanauzwa sijui na nini, mikataba ambayo sio ehe.
Kila kitu.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo akaamua kumkamata jamaa mwaka 2013, akamweka ndani atumikie kifungo cha maisha. Umeona? Lakini yote haya yanakuja kutokana na implementation ya idea hizi hapa kwamba zinaweza zikatumika vizuri, kutumika vibaya, lakini in real sense this idea has really changed the world na inaendelea kubadilisha dunia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu most of the things are becoming to be digital, na vitu vikiwa digital maana yake at the end of the day vinadumu.
Ni kweli.
Na hata mode yake ya kuvi update inakuwa rahisi zaidi.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Yeah.
So basically tumeona kazi ambayo amefanya, na kama tulivyosema mwanzoni na tutazidi kukazia ni kwamba blockchain haikuwa idea ya mtu mmoja, lakini ilikuwa ni mtu anatohoa kitu kutoka kwa mtu.
Yeah. Yeah, definitely. Yeah.
Lakini sio kwamba huyu ndiye aliyeanza, lakini ila ni kwamba huyu jamaa aliweka misingi mingi ambayo tunayo leo kwenye
Yeah. Kwenye blockchain technology.
blockchain technology, na akakusanya akaweka kwenye makaratasi, na ndio maana tunamzungumzia leo.
Definitely.
Kwa hiyo tutakavyozidi kwenda, naamini tutazidi kuona watu wengine walichoongezea, walichotohoa kutoka kwenye research yake na wakaleta mpaka yeah, ni kweli.
Yeah. Wakamodify wakaleta huku mpaka tukaanza tukaona ni chakula cha kukitumia kabisa mezani.
Yeah.
Yeah, definitely. Na nadhani kwa leo tuseme kwamba tu tunafikia mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya The Blockchain Chronicles.
Yeah.
Na leo tulikuwa tunaangalia basically, leo tulikuwa tunajaribu kuchambua dissertation aliyoifanya Bwana David Chaum wakati anapata PhD Berkeley, California mwaka 1982 kama sikosei.
Yeah, 82.
Ehe, kwa hiyo hii ilikuwa ni idea kwenye makaratasi. Anachukua idea na akaicompile akaipresent.
Aka present.
Ehe, na tumesema kabisa lengo lake kubwa la hii proposal au hii research aliyoiandika yeye au dissertation yake aliyoifanya Ilikuwa ni mambo ya privacy pamoja na integrity.
Integrity.
Lakini pia bila kusahau cryptographic protocol, kwa sababu yeye alikuwa anaongea hivi vyote, lakini alikuwa amebase kwenye upande wa lugha ya kikompyuta kwamba tuwe na trust, tuwe sijui na privacy, tuwe na integrity, tuwe na decentralized trust lakini vyote alikuwa amevibase kwenye misingi ya lugha ya kikompyuta au tunasema cryptography language. Kwa hiyo alitaka kutengeneza kila kitu, lakini foundation yake iwe kwenye kompyuta. Unaona? Na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu okay, regardless kwamba kuna project nyingi ambazo yeye alizifanya zilikuwa zimeishia sehemu hazikuendelea, lakini zilitoa mwanga mkubwa sana kwa initiation ya teknolojia ya blockchain na project zake sana sana kuanzia mwaka 2009, lakini tutafika huko. Kwa leo tunaishia hapa kwa sehemu yetu ya kwanza. This was Blockchain Chronicles episode ya kwanza. Ulikuwa na mimi Trizzie Magno.
Na ulikuwa na mimi Charity.
Yeah, see you next time kwenye episode ya pili. Make sure una subscribe kwenye channel yetu kuhakikisha kwamba episode zote zinazokuja unakuwa unazipata na unajua mtiririko mzima ili uweze kupata idea kamili ya teknolojia ya blockchain ilikotoka mpaka leo tulipofika hapa. See you next time. Bye.
Bye.